NDC ni shirika kubwa, ni shirika la viwango na taifa hili linategemea sana. Niwape moyo. Niwapongeze kwa kazi kubwa kwanza ya kusimamia rasilimali za nchi hii. Niliwahi kusikia mradi wa Liganga na Mchuchuma. Naingia bungeni habari zote mradi wa Liganga na Mchuchuma. 2010 ile naingia mradi wa Liganga na Mchuchuma muda wote. Kwa hiyo niwapongeze sasa sababu hizo rasilimali zote mmeendelea kuzisimamia. Shirika hili ukiangalia rasilimali zake ni roho ya taifa hii. Kama mradi wa chuma ule peke yake tu, ukiacha miradi mingine ni roho ya taifa. Hakuna hata kiwanda kimoja hichi, yani lazima kitategemea nini? Chuma, viwanda vyote vya chuma. Kwa hiyo niwapongeze. Mradi wa Engaruka wa Magadi Ash ni mradi muhimu sana. Viwanda vingi sasa vinavyotengenezwa vinategemea raw material kutoka pale. Kama tutaweza kutekeleza mradi ule. Leo tuna viwanda vya glass. Standard Fire, kiwanda hiki cha Kada kina muda wote kitafunguliwa, vyote material yake inatakiwa pale na very expensive raw material. Lakini sisi tunayo. Kilichobakia ni processing tu, tuingie katika kazi kuweza kuprocess. Nishukuru sana taarifa hii kwamba sasa hivi katika swala la fidia, then tupate wadau wetu wa kuweza kuwekeza kwa pamoja. Naamini tutafika kwa mahala pazuri. Mradi ule peke yake nadhani utaletea heshima nchi hii. Leo hii soda ash maana tunaagiza, tuna import kutoka nje, tunatumia dola. Crisis kubwa sasa hivi tunasema tunatumia dola nyingi sana. Sawa? Kwa sababu kila mtu atafuta dola hizo hizo. Kwa hiyo kumbe tuna kazi kubwa kama tukifanya kazi vizuri katika maeneo yetu, kiwango cha dola ambacho tunatumia kuimport baadhi ya bidhaa, maana yake hatuto nani. Singine kazi yetu itakuwa ni kuexport sasa, tutaweza kupata fedha zingine za kigeni. Kwa hiyo DG na timu yako niwapongeze. Mko vizuri. Mko vizuri na mimi sina mashaka. Timu hii itaendelea kufanya vizuri. Kubwa zaidi tujue tuna dhamana kubwa katika taifa letu hili. Dhamana ya rasilimali tuliyokuwa nazo. NDC hii ambayo nakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa inatafuta partner ya kufanya katika kilimo cha mchikichi. Sijui mlifikia wapi. Tafuta kilimo cha mchikichi kwa ajili crisis wakati wa kufanya importation ya mafuta. Mpaka leo bado tunaagiza mafuta kwa kiwango kikubwa. Inawezekana mambo hayakwenda vizuri. Inawezekana miradi hiyo haikufanikiwa ama iko katika process. Kwa mambo hayo yote nadhani ni mambo ya kuyachanganua jinsi gani tunaweza kufanya uwekezaji mzuri wa kimkakati katika maeneo mbalimbali. Rasilimali zetu tulikuwa nazo ni nyingi mno. Nashukuru kwa taarifa ya Maganga Matitu ambayo signing ceremony yake inawezekana ikafanyika tarehe 2 kwa mujibu wa taarifa niliyopata kutoka katika timu yenu. Nadhani pale tutakuwa ni sehemu ya kwanza kutoka nayo vile katika mradi mkubwa ambao investment yake is not less than 75 billion US dollar, more than 70 billion US dollar. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana. Kama tutapata partner au tumepata partners wa kufanya uwekezaji huo, provided tunataka mtu awe serious katika uwekezaji huo, tutaweza kuenda kwa kiwango kikubwa kwamba tunaiongezea nchi mafanikio makubwa katika sanaa ya upataji. Leo hii nchi yetu ina viwanda vingi sana vya chuma. Ukienda Lodhia, Camel Steel, Steel Iron, Iron Steel zote tuna viwanda vingi sana vya chuma. Nakumbuka zamani, miaka ya zamani, ukipita maeneo ya Temeke kule Buguruni, unakutana na gereji magari mabovu yamejazana sana. Unakutana na machuma. Leo hii hakuna hata chuma kinachoonekana mtaani. Maana kiwanda cha chuma sasa hivi kimeshika hatamu, lakini raw material ni hivi vyuma vya kaba. Changamoto yake wakati mwingine it's good kwamba kuna yale machuma na yaliyokopa hovyo hovyo yamenani, lakini changamoto yake nyingine uharibifu wa miundombinu. Kwa hiyo maanake kama tutapata chuma ambacho tuseme crude iron, sawa, ambayo ikiwa katika process najua kazi yake itakuwa ni kubwa, itatubadilisha nchi yetu sasa kuwa katika sura nyingine tofauti sana. Investment ya miradi mingi sana, madaraja, barabara, miundombinu ya majengo yote yanahitaji rasilimali chuma. Kwa hiyo mkurugenzi, nikupongeze sana katika hiyo kazi ya kwanza ambayo mmefanya negotiation. Najua ni very deep negotiation ambayo ni objective negotiation ya kuhakikisha nchi hii inapata faida na kupata kazi kubwa. Sisi ndio roho ya nchi hii. Kiwanda ndio solution ya swala la ajira kwa vijana wetu nchini Tanzania. Na sisi NDC tuna hilo jukumu kubwa sana, na hasa katika kuangalia jinsi gani miradi yetu itaweza kutengeneza nani. Najua mradi ule wa chuma sawa, kwa mfano Maganga Matitu plus tukifanikiwa mradi wa Liganga na Mchuchuma pale peke yake package ya ajira ni kubwa sana. Lakini ajira yenyewe si uzungumzi pale peke yake site, na ajira zingine za katika mnyororo wa thamani wa kile kitu, ajira yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuna jukumu kubwa sana. Mradi wa Engaruka na miradi mingine tuna cheni kubwa. Nimetengeneza kiwanda kile cha nani cha kile pale cha Kibaha. Unaona cheni ya vijana ambao wako site bwana wameajiriwa. Ni faraja kubwa sana.